Baadhi ya wananchi wa eneo la Kimara Suka jijini Dar es Salaam wamecharuka baada ya kijana wa mtaani hapo aitwaye Jumanne Ramadhani kuuawa kwa kuchomwa na moto na jirani wa eneo hilo baada ya kumtuhumu kumwibia. Kufuatia sakata hilo, Global TV ilifika eneo la tukio na kuanza kuzungumza na mjane wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Helen Martin, ambaye alielezea jirani huyo aliyemtaja kwa jina la Bonge alivyofika na wenzake nyumbani hapo na kugonga hodi kisha kumchukua Jumanne na baadaye kupata taarifa za mumewe kumwagiwa petroli na kuwashwa moto. Helen alizungumza kwa masikitiko makubwa kuhusiana na kifo cha mume huyo aliyezaa naye watoto wawili. Baada ya kuzungumza na mjane huyo, wanahabari wetu walizungumza na majirani wa mtaa huo ambao nao walikuwa na haya ya kusema.
Watazamaji wangependa kujua jina lako na ni nani wa marehemu.
Kwa jina naitwa Helen Markin, mke wa marehemu.
Ilikuwaje siku ya tukio?
Muda wote tulikuwa tumepumzika ndani. Alikuja mkaka akagonga mlango, mimi nikafungua. Nilipofungua akamuulizia mume wangu ambaye ni Jumanne. Nikamwambia yuko ndani, akaniambia naomba niitie, nikamuita. Nilipomuita akatoka nje pale akawa ameongea naye. Baada ya kuongea naye akaambia Bonge anakuita nje. Akatoka, ambaye eneo hilo hapo nje akawa amesimama huyo Bonge na bajaji hapo maeneo yake. Wakaongea ongea, ghafla mume wangu akaingia ndani kufuata simu. Alipofuata simu mimi nikamuuliza unaelekea wapi saa hizi usiku? Akaniambia ni mabosi zangu wale, mimi naenda kufanya kazi.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 3 tuseme saa inaelekea saa 4. Nikamuuliza akanijibu vile, akafanyaje, wakaondoka. Ila alipoondoka mimi moyo wangu haukujipa. Nikasema ngoja nimpigie simu tena. Nikampigia simu nikamuuliza, je, unaelekea wapi? Akaniambia naelekea huko kwa mabosi zangu, nimekwambia ila nawahi kurudi, narudi. Alinihakikishia kuwa anarudi, kuwa anaenda kufanya kazi atarudi. Mimi nikamwambia sawa, yeye akaondoka. Mimi nikarudi zangu ndani, nikawa nimetulia pale hivi na check television. Nimetulia, nimepumzika zangu tu nikimngoja. Ikabidi tena nichukue simu nipige. Nikapiga simu zaidi ya mara 10, simu haijapokelewa. Ndio wasiwasi ukawa unazidi kuongezeka. Baada ya hapo simu zile zilipokuwa hazijapokelewa, nikarudishia mlango wangu, nikawa nimekaa kitandani huku naangalia television nasubiria labda atarudi au atanijibu zile simu. Nimekaa nimejipumzisha, mlango ukagongwa. Alikuja mdogo wangu yule pale na mkaka mmoja anaitwa Chuga. Walipofika huyo Chuga akaniambia, mama fulani, mama hiki, mbona tumekutana na J4 huko juu anakimbia yuko uchi afu kama kaungua. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ndio hivyo. Kwa tukatoka nje ili tutoke huku nje tujue nini kinachoendelea. Tumefika nje nakutana na wale wahusika waliokuja kumchukua, aliogonga mlango na yule bonge aliokuwa nje, ambao wahusika walikuja kumchukua mume wangu. Nika
Hapo ilikuwa kama muda gani?
tuseme saa 5 hivi naelekea saa 6 huko ndio majira hayo, maana sikuwa na cheki saa, simu ilikuwa nimeiacha, sikuwa naangalia saa. Nikakutana nao mlangoni, yule bonge ananiuliza mmeo yuko wapi? Nikamwambia mnaniuliza mimi mume wangu yuko wapi wakati nyie ndio mmetoka na mume wangu? Nikamwona yule aliyokuja kugonga mlango, nikamwambia wewe ndio utaniambia mimi mume wangu alipo, maana wewe ndio ulikuja ukamchukua ukaondoka naye. Ndio pale tukaanza kushikana shikana, tukavutana, tunapigana hivyo ugomvi, tukasogezana mpaka mbele kule, ndio watu wakawa wamejaa, wamejazana, ugomvi mkubwa. Akaja huyo binti, alivyofika yule binti tunamuuliza, akakiri mwenyewe yeye ndo kamwagia ile petroli, afu huyo bwana wake akachoma.
Binti yupi sasa?
Huyo muhusika na yeye, kuna binti ambaye alikuja ambaye ndo alimwagia petroli afu mume wake akamalizia kwa kuchoma.
Mhusika wa kike. Sababu hasa walidai ni nini?
Walisema kuwa ameibiwa, maana kila mmoja pale alikuwa anaongea lake. Mwanamke alisema kulikuwa na 200,000 kwenye pochi na pochi ile inauzwa shilingi 100,000. Mwanaume alisema kwenye pochi kulikuwa na hela, afu kulikuwa na simu hii ya iPhone, kulikuwa na iPad.
Wameibiwa na mume wako.
Wameibiwa na mume wangu.
Mume wako mchana alikwenda kufanya kazi kule?
Hapana, alikuwa maeneo ya jirani hapo juu, akawa anasafisha nyumba ya mtu, maana huyo mtu alikuwa amehama, yeye ndo akawa anashughulika kusafisha, kutoa yale makorokoro. So kule haja.
Kwa majina naitwa Luciana Masesa, ni jirani kwa Juma, ni mama jirani, ni jirani pia ni mama, kwa sababu Juma mimi namjua huu mwaka kama karibu wa 7 wa 8 hivi. Maana Juma amekuja hapa akiwa mdogo kabisa. Kwa umri pia bado Juma ni mdogo, miaka 26. Kwa hiyo Juma sisi namjua hapa mimi kama ana miaka kama 15 hivi 14 hivyo. Ni kijana ambaye tunamtuma tu kazi, yani kazi yote tu anafanya. Amekuwa amekaa hapa, amekulia hapa, amepata mke hapa, amezaa watoto wake hapa. Na umauti ndio amemkuta hapa hapa. Tukio, siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumamosi kama sikosei, ilikuwa ni saa 4 usiku Jumamosi ama Alhamisi. Ilikuwa mimi nimekuwa nimesikia kelele ni saa 6 usiku. Kuja hapa nasikia Jumanne wamemchukua toka saa 4 usiku. Wamekuja kumhamisha akiwa ametoka kitandani. Wakati huo wale ni walimchukua wale ni mabosi zake, anafanya usafi kwao, yani anafanya kazi zozote pale, maana tendo la usafi ni la kwake Juma. Na hiyo nyumba sio hiyo tu anafanya usafi, ana nyumba nyingi na nyumba zote za hapa mtaani hamna nyumba ambayo hajawahi kuingia Juma. Na hapo mchana kutwa alikuwa anafanya kazi jirani na nyumbani kwangu, alikuwa akihamisha mwenye nyumba jirani yangu kauza nyumba yake. Nyumba amemwachia vitu vyote vya ile nyumba, yeye ndo avipandishe kwenye gari avisafirishe kwenda Arusha. Na yule mwenye nyumba aliyenunua kamwachia funguo, kamwambia yeye ndo atakayekuwa anailinda hiyo nyumba. Namna gani Juma alivyokuwa mwaminifu. Siku ya tukio ilikuwa mimi nimetoka nje saa 6 nasikia kelele, Jumanne wetu mmemchukua, Jumanne wetu mmemteka. Mimi ndo nikatoka. Kutoka nauza vipi, nakuta vijana wako, vijana wavulana wawili na msichana mmoja. Haya, tunauliza kuna nini, wanamvuta vuta, kuna nini, hebu acheni kwanza, kwa sababu mimi pia ni msaidizi wa mjumbe. Kwa hiyo vijana wakasikiza, na tulikuwepo wababa wapo na wamama wapo wengi. Ehe, kuna nini? Anaelezea yule kijana, wanaelezea kitu kama wamefanya tu vile, wameua paka tu hivi, kama wamechoma paka tu hivi, yani wamefanya kitu kama cha sawa tu, kwamba tumemchoma moto Juma. Juma kaiba nini? Wanasema kaiba 220,000, kaiba na iPad na iPhone. Kaibaje Juma? Mimi tumeingia ndani, kwani Juma mmemkutia wapi? Juma tumekuja kumchukua hapa, tukaenda nyumbani tunamuuliza, tunampiga piga, anakubali. Alipokubali tukafuata mafuta, tukafuta diesel, petroli. Yule mdada anaelezea sasa, mdada aliyetumia petroli na yule kijana aliyonunua petroli, aliyetumishwa petroli. Huyo mdada ni mwanamke wa huyo kijana walikuja manake watatu, dereva boda boda, huyo kijana mwingine ambao ndio wenye hiyo nyumba wanaishi humo kwenye nyumba ni wapangaji, na huyo mbinti ni mwanamke wake. Yule mwanamke anaeleza vizuri tu kabisa kwamba mimi nimetumisha mafuta ya taa, na yule kijana aliyenunua mafuta ya taa sasa anaeleza vizuri kwamba ameenda kununua mafuta ya taa, ama sio mafuta ya taa, petroli. Ameenda kuleta petroli, ametumishwa yeye, wamemchoma. Ehe, amemchoma wapi sasa? Hapo ndo vurugu ndo zikaanza, tunazuia kwamba wasije wakawazuru wale, na hatuna uhakika, maanake kitu mtu anaelezea hivyo huwezi kuamini kabisa. Yani kweli mtu umemchoma mtu afu mnaelezea hivyo, unajua bado sisi kama watu wazima hatuamini, mtu anaweza akatoka huko eti tumemchoma. Kidogo akaja kijana mmoja wa bodaboda, yani hapo tunavutana fikiria hivyo masaa kama mawili matatu, maanake imefika mpaka saa 6. Ndio akaja huyo kijana akasema hapa ndio kwa J4. Ndio huyo J4 amechomwa yuko Kimara. Mimi na mke wake tukapanda ile bodaboda akatupeleka. Kufika alo tulichokiona mara mbili picha uone uangalie.
Baada ya kuchoma kwa J4 alichukuliwa
Baada ya kuchoma pale aliruka ukuta. Yaani walipomchoma inavyoonekana ile petroli ina nani inavyoonekana walimwachia kama nafasi. Maanake J4 mwenyewe anaelezea kwamba waliponichoma waliponirushia kibiriti Nikaweza kuruka ukuta. Nikamuuliza mwanangu, ulirukaje ukuta? Akasema mama, ni Mungu tu, sijui nimetokaje mule. Kwa hiyo akakimbia huku nguo zikidondoka, zingine zilibaki mule ndani. Ehe, akakimbia. Kwa hiyo akaruka ukuta kwa upande mwingine, maanake kule saa nyuma ule ukuta ni kama vichaka vichaka. Kwa hiyo akapita katikati ya machaka, ndio akatokezea barabarani. Kijana huyo alikuwa ni dereva tu wa bodaboda, si kwamba kwa usiku ule sio rahisi kumjua. Akampandisha boda kwenye, akaomba msaada pale, akamchukua akampeleka kituo cha polisi Temboni, ndio akampeleka na Kimara. Anaeleza tu vizuri. Ndio yule kijana alivyomtoa kule, alivyomwacha pale hospitali anapata matibabu, ndio akamueleza kwamba mimi nyumbani kwangu ni sehemu fulani, kwa ajili na yule kijana anapaki Temboni, maeneo haya sio mgeni. Akaja maelekezo yalikuwa mazuri, maanake alikuwa tu ana uwezo kabisa wa kufikiria bado. Kwa hiyo alimuelekeza vizuri, akakuta pale, akatukuta sisi ndio tuko pale pale, na sisi akatuchukua tena akatupeleka hospitali, mimi na mke wa marehemu. Fika pale, jambo tulilotokea tulilolikuta ndugu, ni Mungu tu yani ndio anaweza. Pale akapata matibabu tu mazuri. Kilichosababisha manake moto ulikuwa mkubwa, mafuta ya petroli sio mchezo. Maana hakuna J4 sehemu ambapo hakuungua, mpaka kwenye nywele. Japo pale kutoka pale hospitali pata matibabu tu mazuri. Mwili ulikopo ni nyama tu zinazoonekana. Akapandishwa, akapanda mwenyewe kwenye ambulance kutoka pale emergency kwenda kwenye ambulance, aliingia tu mwenyewe. Akafika Mwananyamala. Mwananyamala wakaja pale mapolisi, maelezo ya polisi ni yake mwenyewe.
Na pengine mipango ya mazishi sasa inaendeleaje?
Sasa hapa pia kuna kitu fulani ambacho hatukielewi sisi kama wanajamii ya hapa, kwa sababu jana walienda hospitali wakutana na polisi kule, polisi wameleta karatasi ambazo haziko sawa, mpaka daktari imempelekea kukataa kuzisaini, wakarudisha. Kwa maana sisi bado tuna wasiwasi Jumanne kwamba hatutapata haki ya Jumanne.
Yaani karatasi haziko sawa kivipi? Labda ungefafanua.
Maanake wanasema kwamba zile karatasi sio, maanake kama daktari amekataa kuzisaini maanake haziko sawa. Wakasema hizi nikizisaini mimi Jumanne hatapata haki yake. Kwa maana hiyo sisi tunapata wasiwasi, na ndio maana tunaomba vyombo vya habari mlirushe ili swala. Tunataka haki ya Jumanne itendeke, tunataka maanake Jumanne kaacha watoto, kaacha mke, katuacha hata sisi hatuna msaada tena.
Jamani, kwa majina anaitwa Fredrick, ni mkazi wa Kimara Suka.
Fredrick nani?
Fredrick John. Nimeguswa na hili tukio la yule rafiki yetu alilofanyiwa. Huyu kijana namuelezea kwa mambo mengi sana. Ni kijana mchapakazi, ni kijana asije kuchukua kitu cha mtu bure. Ni kijana anayefanya kazi yoyote ile utakayomtuma. Mimi mwenyewe kipindi alikuwa rafiki yangu wa karibu, nilikuwa karibu naye, alikuwa ananipa paka ajira za kwamba bana, nenda kafanya usafi sehemu fulani, pesa ukija mimi nitakulipa, wao mimi nitafuatilia kwa sababu mimi tunafahamiana nao. Kijana namzungumzia kwa mambo mengi. Cha kwanza, hajui kuchukua cha mtu bure. Ni kijana ambaye alikuwa ni kijana wa watu. Ila kwa hili swala lililotokea kwa kweli nilinasikitisha. Mimi limenigusa. Naongea kwa uchungu kabisa kwa sababu namfahamu vizuri. Alikuwa hajui kuchukua cha mtu, narudia tena. Alikuwa anafanya kazi na alikuwa anajitambua. Hajui kuchukua cha mtu bure. Ni kijana ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Narudia tena. Kwa hili swala waliomfanyia wamemuonea. Mimi naongea nina 100%. Na hawa waliomchoma moto huyu kijana kwa sababu ni wageni. Ni wapangaji wageni ambao wamehamia hivi juzi tu hapa. Kwa sisi tunaomfahamu, anakabidhiwa nyumba za watu mabosi. Wanamkabidhi funguo zote za nyumba. Anafanya usafi. Anafanya usafi, wanarudi jioni anawakabidhi funguo zao. Wanakagua mali zao zote, wanazikuta ziko sawa. Kwa hili jambo walilofanya hawa watu, hawa waliomwadhibu kijana, nadhani ni kwa ajili ya ugeni wao, lakini wana roho mbaya. Ni roho walizoumbiwa, ni roho za kishetani. Huu ni ukatili. Tunaomba jamani, serikali ifanye kazi yake, itusaidie kutenda haki, itende haki, itazame hawa watoto wake ambao wamewaacha watalelewa kwenye mazingira gani. Tunaomba jamani, mtusaidie ili swala lisimamiwe kwa umakini zaidi. Sheria isipindishwe pindishwe, sheria inyooke tu, itende haki. Kitu kilichofanyika humu ndani kwa kweli mimi sikushuhudia, maana nililala mapema, niwe mkweli, ila asubuhi ndo tulikuja kuzipata hizo taarifa zake.
Tukaja sehemu ya tukio hili, tukawa tunaangalia, mimi nikapitiza mpaka huko chini. Kwenda huko chini ndo nikakuta hiyo t-shirt lake limevuliwa, linanuka mafuta ya petroli vibaya mno, limeloa na limeungua upande upande. Ndo nikalichukua, ndo nikaleta hili eneo ambalo nimeonyesheni vipande baadhi hapa. Nadhani jana usiku baada ya watu, kuna taarifa zilikuja ambazo sio, kuna watu wakashikwa na hasira huko, wakaja hili eneo kukaa kidogo kama vile wanalia fulani hivi hapa eneo hili, baada ya kupata taarifa ambazo sio za haki kule ambako wamepelekwa wale wahalifu. Kuna watu walikasirika sana kwa taarifa hizi zilikuja, mimi nilisikia tu. Ninaitwa Fredrick John, ni mkazi wa hapa Kimara Suka.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.